Mitaa ya kitongoji cha Magomeni, eneo la kihistoria katika jiji la Dar es Salaam. Mitaa hii ndiyo walikuwa wanapishana mashujaa wetu waliojitoa kwa kila kitu kuhakikisha Tanzania inapata uhuru na hatimaye kuwa taifa moja linalosimamia misingi yake katika kujiendesha kwa amani na umoja. Huu ni mtaa wa Jaribu uliopo Magomeni Mapipa. Hapa ndipo palikuwa na ofisi ya chama cha TANU katika eneo hili. Mwenyekiti wa ofisi hii alikuwa ni Ali Mshamu, fundi seremala aliyetokea Kilwa.
54 TANU imeanzishwa, basi naye akapata hamasa. Wanasema ni katika matawi ya kwanza kufunguliwa, labda wanasema Tanganyika nzima, moja wapo ni la mzee Ali Mshamu. Yeye alikuwa na nyumba yake, akafungua tawi la TANU pale na akaanza kutafuta wanachama. Basi siku hiyo Ali Mshamu amekwenda ofisini kwa Mwalimu Nyerere. Ofisi ya Mwalimu ilikuwa ofisi ya kawaida sana. Ile nyumba ya zamani ilikuwa ni nyumba ya udongo na chokaa, kabla hajavunja na kujenga nyumba sasa hivi, ambayo ilijengwa afu ikavunjwa tena, ikajengwa ile jumba ambalo tunalo sasa hivi. Afika pale akamkuta Mwalimu ile ofisi, Ali Mshamu haikumfurahisha. Akamwambia mheshimiwa, siku zile Mwalimu akamwambia mheshimiwa, akamwambia mheshimiwa, hii ndio ofisi ya rais wa tano hii. Waingereza wakija hapa si watatucheka sisi? Akasema mheshimiwa, mimi nakwenda kiwandani, nataka nikutengenezee samani sawa sawa na hadhi ya rais wa chama chetu. Akaenda kiwandani kwake akatengeneza samani, meza kubwa, viti, na akanunua na saa kutindika. Akaenda kama mwalimu kuwa vile vitu vimekamilika, nataka uje kwenye tawi letu, kwanza ulione tawi na vile vile tukukabidhi sisi samani za ofisi wa rais wa tano. Kwa hiyo mwalimu akaja hapa. Sasa nitakurudisha nyuma. Siku moja mwanaye anaitwa Abdurrahman, jirani yangu hapa, naishi hapo hapo, alinisikia mimi nikizungumza historia ya TANU ile ambayo si watu wengi wanaifahamu. Yeye tuwaswali naye hapa msikitini. Akanifuata akaniambia, Mohamed, mbona wewe unazungumza historia ya TANU, mimi baba yangu mtaji? Nikamwambia simtaji vipi? Akasema baba yangu alikuwa bega kwa bega na Mwalimu Nyerere wakati wa kudai uhuru. Nikamwambia kama unasema. Akasema mimi nitakuletea picha umwone babangu na Mwalimu Nyerere. Akaniletea picha kwenye bahasha ya saizi ya A4, picha 11. Mimi nimetaka kuzimia nilipoona zile picha. Nimetaka kufanya nini? Kuzimia. Kwanza sikuamini picha ambazo zimekaa karibu miaka 52 ziwe katika hali ile. Picha nzuri kabisa. Namwona babake amesimama pale na wazee wengine, yuko na mwalimu amekaa kwenye meza ile, zile furniture na alikuwa anakabidhiwa. Wako na viongozi wengine, picha nyingine wako, yuko na viongozi wengine, yuko Zuberi Mtemvu, yuko Sheikh Suleiman Takadiri. Picha 11. Mimi nikamuomba, nikamwambia naomba ruhusa hizi picha nizitie kwenye digital nipate kuzirusha. Na kweli nizitie kwenye digital na nikazirusha na nikaziandikia makala. Nikamwambia Abrahmani, hebu nihadithie bwana habari za mzee wako. Ndio akaanza kunihadithia. Sasa hizi habari na mimi nitakuhadithieni, lakini nitaunganisha na vipi mwalimu alikuja kukaa Magomeni. Mwalimu baada ya kutoka Umoja wa Mataifa 55, Wale waajiri wake wa mishonari wakamwambia Nyerere, chagua mawili, siasa au kazi ya ualimu. Na mwalimu alikuwa anajua kuwa wanachotaka sasa sisi ni nchi yetu, mimi nitabaki kwenye siasa. Na ile barua yake ilikuja kwenye halmashauri ya tano, ambaye mwenyekiti wakati ule alikuwa mzee Clement Mtamila. Zamani si kama ukiwa rais wa tano ndio unakuwa vile mwenyekiti, unakuwa mwenyekiti, bado kuna mwenyekiti mwingine. Basi akabidi mwalimu aache kazi, akaondoka, akaja kuishi na Abdu Sykes mtaa wa Sikukuu, na siku zile wakiita mtaa wa Stanley pale. Pale aliishi kama miezi mitatu, akaondoka yeye na Mama Maria huyo, akaondoka. Mzee Rupia akatando tano nyoyo, akamtafutia nyumba majumba 6. Inasikitisha kuwa zile nyumba zimevunjwa. Lakini mimi juzi kuna mtu kanirushia picha ya mwalimu yuko nje ya nyumba hiyo, nayo nitakupatia ni vile nitakuonyesheni. Mwalimu akawa anakaa pale. Sasa alipokuwa pale mjini kwa Abdu Sykes katika kile kipindi cha miezi mitatu, Mama Maria akaona mimi siwezi kukaa hivi, lazima nijishughulishe. Akafungua duka la mafuta taa mtaa wa Mchikichi na Livingstone. Na watu walikuwa nao pale siku zile ambao ndio mashoga zake Mama Maria. Kwanza alikuwa Mama Bi Mwamvua ambaye alikuwa mke wake Abdu Sykes, afu kulikuwa na bi mmoja maarufu sana akiitwa Mama Sakina. Mama Sakina alikuwa na watoto wawili, huyo Sakina na mdogo wake Fatina, wote walikuwa walimu wakisomesha Aljamiatul Islamia Muslim School pale. Sasa wale ndio walikuwa ndio mashoga zake, na ndio tuseme kama vile walimtia mjini Mama Maria. Akawa duka pale. Na akikaa pale Maria kutwa nzima na wanaye wadogo hawa, akina Makongoro hao wadogo hao. Na ananiambia Dezi, asema mimi, Dezi ni mtoto wa Abdu Sykes, asema mimi ndio nilikuwa nikichukua chakula nyumbani kwenye kikapu pale Stanley na hapo Mchikichi ni mwendo kama wa dakika 2-3 shafika. Sasa wale walipohamia Magomeni na mzee Mshamu kishafungua ile tawi la tano, akaambia Mama Maria, mimi naona bora ile biashara yako ihamishe kule, ulete hapa kwenye branch ya tano, mimi nitakupa chumba hapa. Kwanza walianza wanauza yale mafuta kwenye Kwama, alafu ilipochangamka biashara akamfungulia sasa duka pembeni pale, akamwambia sasa bora uuzie hapa. Na Mama Maria akiwa anakaa pale, wakati anatizama biashara yake ya mafuta, vile vile alikuwa anafuma. Sikia Mama Maria hodari sana kwa kazi ya mikono hizo, alikuwa anafuma sweta anauza.